Uswahilini.
Nimejiandaa vizuri kama unavyoniona.
Ndio, shamra shamra za kumpokea msanii mpya kwenye record label, na sasa hivi karibia msanii wa tano wa sita sasa hivi mnatoa.
Ziko vizuri kabisa. Tumejiandaa vizuri kabisa.
Umejiandaje kama mwanafamilia wa WCB?
Nimejiandaa kumpokea, kumsapoti kama unavyotujua, sisi ni tupo kwa ajili ya kumsapoti kila msanii anayetoka. Kwa hiyo nimejiandaa kuimba nyimbo zake kwa sababu nyimbo zake ni nzuri sana.
Na story ambazo zinazosemekana chini chini ni msanii wa Singeli, D-Voice. Kama dada yeye mtu ambie ambaye wanasema kwamba nyimbo zake tayari ushazisikiliza.
Mimi kusema kweli msanii anayetoka mimi nimezisikia tu nyimbo zake ila sijawahi kumuona, kwa hiyo simjui. Lakini nyimbo nazijua zote. Lakini msanii wenyewe simjui kusema kweli.
Okay, hapo hapo kuna utofauti gani wa msanii ambaye anatambulishwa leo na wasanii wengine ambao washapita pale WCB kwa kweli?
Msanii wa sasa hivi anayetambulishwa anajua nyimbo zote. Yaani anacheza kote kote. Na sio msanii ambaye unaweza ukamkalili kwamba huyu ni wa mapiano au sio nyimbo za taratibu. Ni msanii ambaye yani ukimweka katika kila position yeye yuko vizuri.
Kwa ulivyomsikiliza, wasanii wengi sana wa WCB tumeweza kuona wameshaanza kupokea tuzo. Kwa ulivyomsikiliza huo mziki ambao anatuletea, style ya mziki, unahisi tuzo zitakuja?
Yani huyu anachukua nyingi zote, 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 zote zinakuja. Yuko vizuri kimuonekano, yuko vizuri kwa kuimba, yuko vizuri kwa sauti.
Esma, tuambie pengine record label hapa nchini zina kipi cha kujifunza kutoka kwa Wasafi?
Wengi naona, unajua mtu anaweza akawa na msanii lakini yeye mwenyewe anajiona bado hajatoka. Kwa hiyo afocus sana na msanii. Kwanza ukiwa we mwanamuziki unataka kumchukua msanii umtoe. Kipindi unapomtoa inabidi kwanza we mwenyewe pia usitoe kwanza nyimbo kwa sababu unamuua. Unapokuwa unamtoa msanii mchanga, alafu na wewe hapo hapo msanii katoa nyimbo na wewe pia unaanza kutoa nyimbo, watu hawawezi wakasikiliza nyimbo changa, lazima watakusikiliza wewe. Kwa hiyo nawashauri watu wengi, kwa nini wanauliza kwa nini Nasibu wasanii wake wengi wako juu? Kwa sababu anachukua nguvu nyingi sana. Yuko radhi akae hata mwaka asiimbe, lakini amsupport msanii wake. Lakini utamkuta mtu anatoa msanii, yeye mwenyewe anataka atoke, mwenyewe bado hayuko vizuri. Kwa hiyo unamkuta anashindana na msanii wake. Sasa tutakusikiliza wewe au tumsikilize msanii wako? Ndio hicho anachoharibu.
Kwa wasanii ambao wameshatambulishwa pale WCB, kwa wewe msanii ambaye anatambulishwa leo, kwa kweli unahisi kwa kweli atakuwa namba ngapi kwa ubora?
Namba 1.
Kwa nini namba 1?
Kwa sababu nimesikiza nyimbo zake na najua kabisa yeye ni namba 1.
Na kwa kuwa namba moja
Wakati Zuchu anatambulishwa,
Yaani anamshusha hadi Mbosso.
tuliona alikuja na EP I Am Zuchu na ilifanya vizuri kabisa. Pengine kwa huyu msanii mpya ambaye anatambulishwa leo, tutegemee EP au album kwa ajili ya kwa ukubwa zaidi?
Vyote sasa tukiingia ndani ndo tutajua. Kwa sababu mimi na wewe, mimi nimesikiza tu muziki lakini sijui chochote. Hata msanii mwenyewe sijui ni mweupe ni mweusi sijui. Labda tunaweza tukafanya surprise tukampata msanii wa Nigeria huko. Huwezi ukajua. Kwa hiyo twendeni tukaangalie. Sasa tunaenda jamani. Naweza nikaenda?
Yes. Kwa kumalizia tu, Daesma, tumeweza kuona Harmonize, msanii wenu wa zamani, mweneno mtoto wenu, ameweza kupokea tuzo tatu kwa mkupuo. Una neno gani la kusema kama kutoa support, na ukiangalia lile ni zao lenu kabisa kutoka WCB?
Amefanya vizuri. Amefanya vizuri sana na tunafurahi.
Na kwa hiyo ile kauli ambayo alisema kwamba hakuna msanii ambaye kisha kuchukua tuzo tatu nje ya Tanzania.
Hayo ni maneno ya biashara. Kila mtu anapokuwa kwenye biashara yake, kila mtu analinda biashara yake.
Hebu
Kwa hiyo yeye alikuwa analinda biashara yake.
akumbushe kidogo, kuna msanii ambaye kuchukua tuzo tatu nje ya nchi.
Naomba niende. Naombeni niende. Tunaweza tukaenda. Naombeni niende, sorry.
Sawa, shemeji hatujamuona lakini leo.
Shemeji hatujamuona kabisa.
Jembe one.
Okay.
Yes.
Shemeji ana event Mlimani City, kwa hiyo yuko na msanii wake wanafanya nini mazoezi. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia yuko busy.
Una neno gani la kumpa usiku wa leo?
Nampenda sana.
Tukiwa Uswahilini.
Nimejiandaa vizuri kama unavyoniona.
Ndio, shamra shamra za kumpokea msanii mpya kwenye record label, na sasa hivi karibia msanii wa tano wa sita sasa hivi mnatoa.
Ziko vizuri kabisa. Tumejiandaa vizuri kabisa.
Umejiandaje kama mwanafamilia wa WCB?
Nimejiandaa kumpokea, kumsapoti kama unavyotujua, sisi ni tupo kwa ajili ya kumsapoti kila msanii anayetoka. Kwa hiyo nimejiandaa kuimba nyimbo zake kwa sababu nyimbo zake ni nzuri sana.
Na story ambazo zinazosemekana chini chini ni msanii wa Singeli, D-Voice.
Kama dada yeye mtu ambie ambaye unasema kwamba nyimbo zake tayari ushazisikiliza.
Mimi kusema kweli msanii anayetoka mimi nimezisikia tu nyimbo zake ila sijawahi kumuona, kwa hiyo simjui. Lakini nyimbo nazijua zote. Lakini msanii wenyewe simjui kusema kweli.
Okay, hapo hapo kuna utofauti gani wa msanii ambaye anatambulishwa leo na wasanii wengine ambao washapita pale WCB kwa kweli?
Msanii wa sasa hivi anayetambulishwa anajua nyimbo zote. Yaani anacheza kote kote. Na sio msanii ambaye unaweza ukamkalili kwamba huyu ni wa mapiano au huyu sio nyimbo za taratibu. Ni msanii ambaye yani ukimweka katika kila position yeye yuko vizuri.
Kwa ulivyomsikiliza wasanii wengi sana wa WCB tumeweza kuona wameshaanza kupokea tuzo. Kwa ulivyomsikiliza huo mziki ambao anatuletea, style ya mziki, unahisi tuzo zitakuja?
Yani huyu anachukua nyingi zote, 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 zote zinakuja. Yuko vizuri kimuonekano, yuko vizuri kwa kuimba, yuko vizuri kwa sauti.
Esma, tuambie pengine record label hapa nchini zina kipi cha kujifunza kutoka kwa Wasafi?
Wengi naona, unajua mtu anaweza akawa na msanii lakini yeye mwenyewe anajiona bado hajatoka. Kwa hiyo afocus sana na msanii. Kwanza ukiwa we mwanamuziki unataka kumchukua msanii umtoe. Kipindi unapomtoa inabidi kwanza we mwenyewe pia usitoe kwanza nyimbo kwa sababu unamuua. Unapokuwa unamtoa msanii mchanga, alafu na wewe hapo hapo msanii katoa nyimbo na wewe pia unaanza kutoa nyimbo, watu hawawezi wakasikiliza nyimbo changa, lazima watakusikiliza wewe. Kwa hiyo nawashauri watu wengi, kwa nini wanauliza kwa nini Nasibu wasanii wake wengi wako juu? Kwa sababu anachukua nguvu nyingi sana. Yuko radhi akae hata mwaka asiimbe, lakini amsupport msanii wake. Lakini utamkuta mtu anatoa msanii, yeye mwenyewe anataka atoke, mwenyewe bado hayuko vizuri. Kwa hiyo unamkuta anashindana na msanii wake. Sasa tutakusikiliza wewe au tumsikilize msanii wako? Ndio hicho anachoharibu.
Kwa wasanii ambao wameshatambulishwa pale WCB, kwa wewe msanii ambaye anatambulishwa leo, kwa kweli unahisi kwa kweli atakuwa namba ngapi kwa ubora?
Namba 1.
Kwa nini namba 1?
Kwa sababu nimesikiza nyimbo zake na najua kabisa yeye ni namba 1.
Na kwa kuwa namba moja hata
Wakati Zuchu anatambulishwa,
Yaani anamshusha hadi Mbosso.
tuliona alikuja na EP I Am Zuchu na ilifanya vizuri kabisa. Pengine kwa huyu msanii mpya ambaye anatambulishwa leo tutegemee EP au album kwa ajili ya kwa ukubwa zaidi?
Vyote sasa tukiingia ndani ndo tutajua. Kwa sababu mimi na wewe, mimi nimesikiza tu muziki lakini sijui chochote. Hata msanii mwenyewe sijui ni mweupe ni mweusi sijui. Labda tunaweza tukafanya surprise tukampata msanii wa Nigeria huko. Huwezi ukajua. Kwa hiyo twendeni tukaangalie. Sasa tunaenda jamani. Naweza nikaenda?
Yes.
Kwa kumalizia tu, Daesma, tumeweza kuona Harmonize msanii wenu wa zamani, mweneno mtoto wenu, ameweza kupokea tuzo tatu kwa mkupuo. Una neno gani la kusema kama kutoa support na ukiangalia lile ni zao lenu kabisa kutoka WCB?
Amefanya vizuri. Amefanya vizuri sana na tunafurahi. Yeah.
Na kwa hiyo ile kauli ambayo alisema kwamba kuna msanii ambaye kisha kuchukua tuzo tatu nje ya Tanzania,
Hayo ni maneno ya biashara. Kila mtu anapokuwa kwenye biashara yake, kila mtu analinda biashara yake. Kwa hiyo yeye alikuwa analinda biashara yake.
Hebu akumbushe kidogo, kuna msanii ambaye kuchukua tuzo tatu nje ya nchi.
Naomba niende. Naombeni niende. Tunaweza tukaenda. Naombeni niende, sorry.
Sawa, shemeji hatujamuona lakini leo.
Shemeji hatujamuona kabisa.
Jembe one.
Okay.
Jembe.
Shemeji ana event Mlimani City, kwa hiyo yuko na msanii wake wanafanya nini mazoezi. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia yuko busy.
Una neno gani la kumpa usiku wa leo?
Nampenda sana.